Kenyans, one tribe, one nation, one nation, one tribe. Ati na Gen Z tusilale, lale lale na Gen Z tusilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Na Gen Z tusilale, lale lale na Gen Z tusilale.
Tribe, one nation, Leo ni siku ya maana sana kwetu kama Wakenya.
One nation, one tribe.
And juzi tulisikia watu wakinung'unika wakisema kwa nini vijana hawakuvote. And we told them very well kuwa sisi kama leaders wa vijana tuliwaambia vijana wakae kando, tuone hii mchezo ya kalongolongo ya hawa wazee itaenda hadi wapi. Nataka kurudisha Wakenya nyuma. Saa zenye Rigathi Gachagua alitoka hapa akaenda US, akaenda na cause moja ya kuchangisha pesa ndiye akuje kwa by elections zenye zimeholdiwa juzi. Na akiwa pale US akacut trip yake kwa sababu pesa za kushinda zilikuwa zishatosha na pesa za kukampenia wenzake zilikuwa zishatosha. Na akaja hapa Kenya akaanza kukampeni. Yeye kama captain wao wakashikana na wenzao na wakapangana. Akina Boni Khalwale wakaenda Western, Ali Coast, na yeye akaamua kuwa akipika chai pale mbele kila siku asubuhi saa 7 anakatakata sukuma akipikia wenzake lunch, jioni wanakula miraa na wenzake jioni, ndio make sure ameenda door to door wapate kushinda. Cha kushangaza ni kuwa immediately after elections tuliona Boni Khalwale akiconcede na akisema, mimi kama Boni Khalwale nimekubali nimeshindwa, hadi kiti yake ya pale Senate ikaenda. Mohamed Ali vile vile akasema mimi pia mimi nimeshindwa. La kushangaza ni kusikia kapteni wao akiruka mwenzake akisema kuwa sio yeye alikuwa kwa debe. Nashindwa vipi wewe captain? Ile kazi yenye ulikuwa unafanya pale kila siku, ukikunywa chai na wamama, ukipika githeri na wamama, mkikula miraa na vijana jioni, mkicheza pool, ilienda wapi? Pia pesa yenye ulichangisha kutoka US ndio ukuje ushinde hiyo election, hiyo pesa ilitumika yote ama ilifanyika nini? In a nutshell, tunajaribu kusema hivi, tumeona wakicampaign, there was no one mwenye alikuwa na issues. Kazi kubwa ilikuwa Kasongo must go. Kazi kubwa ilikuwa Harambee. Kazi kubwa ilikuwa tu kusema one term. Kenyans don't need one term. Kenyans want someone who can articulate their issues. Kenyans want someone who can feel. Someone who can feel. I want to repeat, someone who can feel the wrongs that are being done by the government right now. Kenyans want a government and a system that is working for them. And that's why I always say that the government was made for its own people. The government was never meant so that the people can suffer. And what we are seeing right now, na zile elections zenye zimeisha, ni ati hawa wazee ideologies hawana. And that's why nasema hii election yenye imeholdiwa juzi ilikuwa a friendly match ya timu moja yenye inajuana. Coming 2027, ningewaomba nyinyi wenyewe mshaona captain wenyu hakuna mahali mnaenda na yeye. Huyu ni mtu mwenye atawaruka. Na mimi nawaomba hii group yenyu ingine.
One nation,
One tribe.
One tribe.
Asante sana. Kwa muda sisi kama vijana tumekuwa tukiangalia yale mambo ambayo yanaendelea Kenya. Tukiangalia serikali inatuambia inataka tuwe kama Singapore, tukiangalia opposition inatuambia hii serikali haiwezi tupatia yale mambo ambayo tunahitaji. Sasa sisi kama vijana tumekuwa tukiimba hii wimbo ya one term, lakini kuna majamaa walijitokeza wakaamua kuoni mambo ya one term, na one term si movement ya mtu yoyote. Sisi kama vijana kuanzia ile mwaka jana 2024 tulitoka pale street na sisi ndio tulikuwa wa kwanza kumwambia huyu Kasongo must go, Na tulikuwa na plan ya kumpeleka huyu jamaa nyumbani. Huwa kuja wale matapeli, wale majamaa wakatuhangaisha hangaisha, wakatuambia sisi tuwapatia blueprint ama formula ya kumpeleka Ruto nyumbani. Lakini hivi majuzi tunaona sasa hao wenyewe ndio wamekuwa kipaumbele, wanajiita wenye one term. Na kama huwezi msikiza ama kumwabudu wewe, basi hauwezi, haufai ama hufai kutembea nao. Na sisi kama vijana tumekuwa wazi kabisa tukiambia hawa viongozi yale mambo ambayo tunataka. Tukiangalia upande wa Gachagua na wale watu wake, hakuna mtu ambaye anaweza accommodate a young person. Ukiangalia hata hiyo chama yao hakuna mtu mdogo. Ukiangalia upande wa serikali yao pia ni wabishi, hakuna mtu ambaye anaweza accommodate young people. Sasa sisi kama vijana tumeamua tutawaambia hawa mabapeli, hawa majamaa kila siku wameshinda wakitunyanyasa. Hii nchi ni ya sisi sote, sote twalipa ushuru katika hii nchi, na hakuna mtu ambaye atakuwa anatupatia direction ya kila ambacho tunakitaka, kama hataendesha hii nchi kwa formula yake ambayo yeye anataka yeye mwenyewe. Sisi kama vijana tumeungana na tunasema huyu jamaa ambaye kila mara yeye kazi yake ni kuhadaa watu. Jana tumesikia vile ambavyo amekashifu kila mtu, lakini sisi tunasema atupatie solution. Hii United Opposition ishakuwa tumeiona for the last 6 months, hatujaona blueprint hata moja. Kazi ni one term, harambee kila mara wakienda. Na si kama vijana tunataka ni vipi Kenya inaweza move from the third world nation to the first world country. Ile kitu ambayo tunaambia hawa viongozi waache mambo ya kutuambia tumepanga na tumetenga, watuambie mimi tangu nikue kwa serikali nimefanya A, B, C. Yale vitu ambavyo mtu amefanya hafai kukua na atuambie amefanya. If you do something, let that something speak for itself. Hawa watu wote hata akiwa rais mali yuko, hakuna kazi amefanya. Kazi ni kutembea na media. Amekuwa kama socialite. Kila mahali akienda anatembea na media. Na ndio tena United Opposition amekuwa kama socialites. Kila mahali wakienda kukashifu, kuvuruga kila mahali, mpaka wanajitupia matear gas wenyewe. Lakini sisi kama vijana hatutanyamaza tukiangalia nchi inaenda pabaya. Asanteni.